Karibu ndani ya Uhondo Michezoni Update, ambapo kwa siku ya leo tangazia taarifa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo kumekuwa na taarifa juu ya kocha wa Simba Zoran Maki kutowahitaji baadhi ya wachezaji, na miongoni mwa wachezaji hao ni Victor Akpan aliyesajiliwa kutoka Coastal Union, na ada inatajwa kwamba ni usajili wa milioni 100 kwa miaka miwili. Na kwa sasa taarifa zilizopo ndani ya Simba zinaelezwa kuwa jana kilifanyika kikao kati ya kocha Zoran, uongozi na mchezaji mwenyewe pamoja na management yake. Wamekubaliana kwa pamoja kuwa Akpan atasalia Msimbazi. Na nikujuze tu kwamba kocha Zoran amesema kwamba atatumia mechi za kirafiki hizi tatu wakati huu ambao ligi imesimama ili kumtengeneza Akpan wanayemhitaji. Na ikumbukwe kwamba Simba watacheza mechi tatu za kimataifa za kirafiki ambapo watacheza dhidi ya Asante Kotoko, Al Hilal na Arta Solar. Na kabla bwana hatujahitimisha hili, tuchambue kwa kifupi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Bwana Emmanuel, unafikiri kwamba kocha Zoran alikuwa anafeli wapi kwa kutomhitaji huyu mchezaji?
Kocha Zoran hajafeli kutokumhitaji mchezaji, ila wamefeli Simba kwa kumsajili mchezaji ambaye sio chaguo la kocha. Kwa hiyo huwezi ukasema kocha Zoran ndiye ambaye amefeli, kwa sababu kocha yeye anakuja mpango wake, kocha anakuja na chaguo la aina ya wachezaji ambao wanahitaji. Labda nataka mchezaji ambaye katika eneo la katikati ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kutoa pasi, ana uwezo wa kushambulia pale ambapo timu inakuwa inashambulia, ana uwezo wa kupiga pasi za magoli pale ambapo timu inahitaji kuweza kutengeneza magoli. Kwa hiyo huyo ndo mchezaji ambaye anakuwa anamhitaji, na anapoandika ripoti yake maana yake ni kwamba anasema nahitaji mchezaji wa aina fulani. Kuna mwingine anaweza akamtaja jina, nahitaji mchezaji fulani, lakini mwingine kwenye ripoti yake akataja nahitaji mchezaji wa aina fulani kwa sababu naamini atanisaidia katika eneo fulani. Sasa changamoto inakuja kwa issue ya hapa na Zoran ni kwamba wakati Simba wanafanya usajili, kocha alikuwa bado hajatambulishwa Simba na inawezekana alikuwa bado hajasajiliwa, lakini kwa tunavyojua ni kwamba ukiwa unamhitaji kocha, yani wewe Simba umekuja kwangu mimi kocha unanihitaji mimi, kocha nitakwambia labda wewe utasema tunataka tufike nusu fainali labda ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe una uzoefu huo, tunaamini utatusaidia. Tunataka tuchukue ubingwa ligi kuu pale kwetu, tunaamini utatusaidia. Lakini pale kwetu kuna kombe la shirikisho, tunataka tuchukue huo ubingwa ambao tumeupata kwa misimu minne iliyopita. Sasa nini ambacho kinafanyika? Kocha anasema nahitaji ili uweze kutimiza hayo malengo ambayo mnataka, nipeni wachezaji hawa. Nataka mchezaji mwenye daraja fulani, nataka mchezaji wa aina fulani, huyu atanisaidia kule ambako ninakwenda. Sasa hayo lazima huwa yafanyike mazungumzo kabla ya kusaini mkataba lazima yafanyike. Sasa inawezekana mazungumzo yalifanyika kabla hawajaanza usajili au mazungumzo yalifanyika baada ya kumsajili Akpan, ndio inachowezekana, kwa sababu kocha baada ya kuja akaanza kuangalia wachezaji ambao anaona anaweza kwenda nao, na baada ya kuona jina la Akpan akasema huyu si mchezaji ambaye anaweza kunifaa, kwa sababu kamjaribu kwenye mechi za kirafiki kule kambini nchini Misri, na amemjaribu kwenye mechi zingine za kirafiki hapa nyumbani kabla ya mashindano kuanza, kaona huyu si aina ya mchezaji ambaye anaweza akatusaidia sisi kwenda kule ambako tunahitaji. Nini tunafanya? Nataka mchezaji mwenye daraja kubwa kuzidi huyu, huyu daraja lake ni dogo, kwa hicho ambacho tunakitaka hatuwezi kufika. Kocha ameshaweka wazi kwamba simuhitaji. Simba imeshamsajili mchezaji na kwa ada ambayo inatajwa ni milioni 100. Uongozi umeshafanya usajili, maana yake ule hasara tumtoe kwa mkopo, sawa, tutamtoa kwa mkopo, lakini bado tutakuwa tumekula hasara kwa sababu ndio kwanza hata mzunguko wa kwanza, ile raundi ya kwanza, duru la kwanza kwenye ligi halijaisha na bado hajatumika. Sasa wao kuweza kukaa management zote mbili, kwa maana ya mchezaji, kocha pamoja na upande wa Simba ni kuweza kufika mwafaka. Je, nini ambacho tunafanya? Simba labda itasema tumetumia gharama kubwa kumsajili huyu mchezaji. Kocha anasema si mchezaji ambaye ni daraja langu. Sasa nini ambacho tunafanya?
Labda kabla hatujasonga mbele, unafikiri kwamba Akpan kubaki wekundu wa Msimbazi hii inaleta picha gani?
Inaleta picha kwamba mchezaji yeye mwenyewe ndo anapaswa kumuonesha kocha kile ambacho alikuwa hakioni. Inawezekana ni mzuri kwenye kukaba, ni mzuri kwenye eneo fulani, lakini kocha kuna kitu ambacho nakitaka, na kocha anapohitaji kitu fulani, maana yake mchezaji wewe mwenyewe unapaswa kuongeza. Tuliwahi kuzungumza kwamba Akpan wakati akicheza Coast alikuwa ni mchezaji mzuri tu, lakini pressure ya kucheza Simba ni tofauti na Coastal Union. Kwanza malengo ni tofauti, yani ni hasi na chanya. Ukichukua Coastal Union malengo yake na Simba malengo tofauti. Coastal Union ambayo inawaza kutokushuka daraja, Simba ambayo inawaza mataji zaidi ya moja au mawili, inawaza FA ubingwa. Simba ambayo inawaza kufika nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ambayo inawaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine. Sasa unaona kabisa ni daraja tofauti, wakati Coast ambayo hata ubingwa wa ligi kuu yenyewe kushika nafasi ya pili ni changamoto, hata ile 10 bora ni changamoto. Wao ndio wanapambana huku kutokushuka daraja. Sasa malengo yanapokuja kuwa tofauti, sawa, Akpan ni mchezaji wa kimataifa ambaye anatoka nchini Nigeria. Sasa kucheza kwake Coast na kuja kucheza Simba, maana yake ni pressure nyingine tofauti. Kocha anapokuweka wewe ni mchezaji wa kimataifa, maana yake unapaswa kuonyesha kile ambacho ni zaidi ya anachoonyesha Mzamiru Yassin, zaidi ya anachoonyesha Jonas Mkude. Sasa kocha akiangalia huyu ametoka Nigeria, halafu ambacho anakionyesha, mbona Mkude anaweza kunipa? Kwa nini sisajili mchezaji mwingine ambaye atakuwa anazidi Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Mkude ili kunisaidia kimataifa? Nataka mchezaji ambaye anaweza kutengeneza pasi. Na tulisikia hapa kesi ya Chama hapa katikati, kocha akisema kwamba si mchezaji ambaye anaendana na kasi yake, kwa sababu Chama anapoozesha mashambulizi, lakini tumeona anamtumia. Maana yake kocha anaona Chama ni mchezaji ambaye ni daraja kubwa, anaweza akamwelekeza kile ambacho anaweza kufanya, lakini ukija kwa mchezaji mwingine anaona nikimuelekeza hawezi kuniofa kile ambacho nataka. Sawa, ni mchezaji mzuri, lakini haendani na falsafa zangu, ndio ambacho huwa kinatokea. Kwa hiyo Akpan sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini haendani na falsafa za kocha Zoran ambazo anazitaka.
Kwa Bwana Emmanuel, unataka kutuambia kwamba karata yako unairusha kwa Bwana Zoran au kwa Bwana Akpan?
Kwangu mimi nitakuwa sawa na kocha Zoran, kwa sababu kocha mwisho wa siku timu ikifanya vibaya yeye ndo atalaumiwa.
Yeah.
Timu isipochukua ubingwa ambao wanaotaka, ikiendana tofauti na malengo, yeye ndo anafukuzwa, atamwacha mchezaji ambaye bado ana mkataba miaka miwili. Kwa hiyo ikionekana kocha amepoteza mechi mbili au mechi tatu au ameshindwa kutimiza malengo ambayo anataka viongozi, itaonekana kocha ndo amefeli, kwa sababu atakuwa amefeli na yeye ameamua awe mwazi mapema kwamba huyu si mchezaji ambaye ni daraja yangu. Atakapokuja kufanya vibaya, manake atakuja kuona amefanya vibaya kutokana na kukosa mahitaji ya wachezaji ambao wanaweza kumfaa yeye kutokana na mipango yake na falsafa zake ambazo anazitumia.
E bana, hivyo ndo tunahitimisha Uhondo Michezoni Update. Langu jina Deborah Munisi, lakini pia nilikuwa na
Mimi ni top scorer rate foot jezi zangu 77 mgongoni, Emmanuel Chazi.
Bwana Sport Lead, na kutakia wakati mwema. Asante. Wakati.